Dozen Selection.
Oya wanangu, Makorokocho ni aje?
Kama kawaida.
Asiongeleni bana, nimeona mmefanyia show moja amazing sana.
Ya, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Ya.
Watu wanadai kwamba mnaweza mkaondoka na hiyo 1,500,000. How do you feel?
Iko ni kikubwa ambacho watu wanachokifikiria siku zote, na kwamba tunaamini kitu tunachokifanya kwamba ni kikubwa zaidi na watu wamekiona na majaji wamekijaji, kwamba tumwachie Mwenyezi Mungu pamoja na majaji, wao ndio waamuzi. Ya.
Hebu niambie safari yenu East Africa's Got Talent mpaka sasa hii. How do you feel? Mmeona mmetoka shindano kubwa sana na huku Bongo kumekosekana mashindano kama yale. Mnajisikiaje sasa hii?
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu tangu tulipotoka kule mpaka tulipofika hapa, kwamba ni mipango ya Mwenyezi Mungu na yeye ndio anapanga kila kitu. Kwa hiyo tunabudi kumshukuru yeye. Na pia Tanzania ni kweli mashindano yalikuwa madogo madogo, kwamba imetokea shindano kama ili hapa, tumeamua kwamba tuje kushiriki, tuonyeshe kwamba timu Makorokocho bado ipo, na ilivyoenda kushiriki East Africa Got Talent Kenya imeonyesha kitu hichi hapa kwamba tumekuja kufundisha watu dance ipo vipi na kukaa chini ufikirie kitu kikubwa kwamba timu Makorokocho ni ipo na inafanya kazi kama kawaida.
Mshapata endorsement yote labda au kualikwa na msanii yote kufanya labda video au nini?
Kiukweli bado, lakini tunaomba dua tupate, kwa sababu kwamba sisi ni watafutaji na Mwenyezi Mungu anapanga njia zote, na maana tujui njia yetu hapa leo tulivyokuja naweza tukaondoka na msanii yoyote, yeye ndio anafahamu. Kwa fumbo moja kubwa sana kalificha, ndio maana kuna usiku na asubuhi, tumwachie yeye tu.
Fiesta soon iko road au sio? Inakuwaje mkipata labda nafasi ya kushiriki pale kwenye stage ya Fiesta mzee?
Bwana, kwamba tutamshukuru Mwenyezi Mungu, yaani Mwenyezi Mungu ndio kila kitu siku zote. Tutamshukuru Mwenyezi Mungu, na pili kwamba kuna maajabu mengi ya Korokocho yatakuja, surprise ambazo watu hawajawahi kuona katika macho yao, Makorokocho italetea. Timu Makorokocho Ya, ipo hivyo yani.
Amazing. Kuna kitu ambacho mna miss labda kwenye East Africa Got Talent mpaka sasa hii?
Vitu vipo, lazima umisi, kwa sababu kwamba umekutana na watu wa nchi tofauti tofauti, na wewe umetoka nchi nyingine, umeenda kule umekutana na watu wageni, afu kuna mabadiliko mengi ambayo ni mashindano, sababu watu walikuwa wengi mpaka umefika hatua ya nusu finali na kuendelea, kwamba umefanya kitu kikubwa. Lazima umisi tena kule ukapambane kuliko kupambana ukutangaze nchi yako nje, sababu hapa tunajulikana, nataka tuende mbali zaidi. Tofauti na
Plan ikoje mzee? Una hofu labda kuhusiana na crew nyingine ambazo zimeperform sasa hii?
Kwa upande wangu mimi hapana, kwa sababu sisi tunaamini tunachokifanya. Kwa hiyo hayo mambo mengine tunaachia Mwenyezi Mungu, kwa sababu wao wanaweza na majaji pia.
Mara papu mzigo umedondoka kwenu, cha kwanza unafanyaje mzee?
Eh bwana, mimi kwanza hapa siwezi kuongea sababu sauti yangu imeshakauka kutokana na bala yetu tuliofanya zito, na mimi mwenyewe nimeshashangilia sana, sababu naona kabisa hela hii hapa. Naona hii swala nifikishie kiongozi wangu, na imani anaweza kukujibu swala kwamba hii hela tukishika ile pap tunafanya tukio gani?
Inshallah.
Timu Makorokocho.
Huwa mnagawana labda mipunga ambayo mnaipata labda kwenye function mbalimbali?
Lazima tugane kwa sababu sisi ni watafutaji na hii ni kazi yetu, na maana kwamba kila mtu anaishi na familia yake, lakini kwamba lazima tuweke kitu kidogo katika mfuko wetu kuendeleza maisha yetu ya kundi. Ya ina nini ipo hivyo kwamba ni riski, hata wewe unatafuta upate kitu mali kwamba utengeneze njia ya maisha yako mbele. Kwa hiyo tunachopata lazima tugawane, chingine kinaingia katika mfuko wa kundi.
Eh bana, bless sana wazee.
Tunashukuru sana.